Unajua usinichoshe. Mo anapiga simu. Watu wamepigwa na jua, yeye anapiga simu.
Kapiga simu kawaahidi. Kawaahidi wana Simba kwamba kuna makubwa atayafanya.
Unajua hata ukiwa tajiri, nisikize vizuri bana. Hata kama uko tajiri, sio ndo ukae kimya mpaka uone furaha ndo unatokea.
Katoa milioni 300 zawadi.
Hela sio issue.
Ehe.
Kuna muda furaha ndo kila kitu. Hela sio issue. Milioni 300 sio issue sana. Issue ni kwamba mzee, uonekane onekane hata kidogo. Sasa kuniambia kwamba mwana anaishi tu Dubai, hajagi Bongo.
Eh.
Yo, hajaenda hata angeenda basi hata Pemba pale Gombani. Watu wakiangalia juu wanamuona Mo ile pale.
Ni kama alikuwepo.
Ulimuona? Mimi sijamuona.
Nimeona kwenye boti.
Labda AI, mimi sijamuona bana. Eti alikuwepo? Hayupo bana. Yaani kiufupi Mo akisema
Hakuwepo kimwili lakini alikuwa akiwasupport.
nani anataka kiroho wewe? Nani anataka kiroho? Watu wanataka kuone juu kwani wewe? Kiroho, masuala ya kiroho. Yaani mfano GSM unamuona?
Eh.
Kaenda mechi ya Yanga tu ile pale KMC pale alienda.
Na
Ilikuwa na nani anacheza pale? Na nani ile mechi ya mwisho mwisho ile. Alienda pale.
ndio.
Si ndio? Na TRA alienda.
TRA.
Na mechi ya mwisho pia pale Mbweni alienda. Huyo nani? GSM.
GSM.
Si bilionea yule?
Eh.
Kwa nini anaenda? Anajua thamani yake yeye kwa wachezaji. Akionekana pale anajua kabisa wachezaji watacheza mara mbili yake.
Eh.
Lakini sasa wewe unapiga simu eti mwakani itakuwa ubingwa na vitu kama hivyo.
Mwakani ubingwa Champions.
Mimi nimpongeze sana Jayrutty.
Aha.
Jayrutty ni mzabuni wa jezi. Kaja kashaanza kutekeleza mambo yake pale.
Na kazunguka kweli jana.
Jayrutty kawapa watu Irizar. Zimepita mbili kajaza mafuta. Yeye mafuta kajaza yeye. Kazunguka na hiyo Irizar yeye kutoka airport kule amezunguka kote hadi Jangwani alikuwepo. Na mwisho akamalizia pale Coco Beach. Sasa hii inamaanisha nini? Kiongozi mwenye uchungu na klabu au kiongozi mwenye uchungu na kuona maendeleo ya timu yake ni yule ambaye anakuwa karibu na timu. Hata kama uko mbali, unasafiri, mfano engineer. Engineer mara utasikia jana alikuwa Spain, sijui alikuwa Marekani, sijui alikuwa anaangalia World Cup.
Eh.
Kesho yuko kwenye mechi dhidi ya KMC, timu ambayo imeshajifia, KMC ashashuka daraja. Anaenda pale. Utajiuliza sasa huyu jamaa kwani hajui kama Yanga atashinda? Maana kuna mechi zingine hata bila kocha kwenye benchi, Yanga anaweza kashinda, Pacome ndo akawa kocha tu ndani wakashinda. Lakini chuma kiko pale.
Eh. Eh.
Yuko engineer Arafati, sijui nani, nani. Viongozi wote wako pale, lakini ukienda Simba utampata bwana Mangungu, utampata na mwenzake Magori pale juu, labda na CEO Bab nani nani Zubeda Sakur, Ahmed Ally ndo kila mechi.
Argentina. Eh.
Lakini watu wale wako pale ni maconsumer, wale wanaoenda pale kwa Simba, wale ni maconsumer. Unajua maana consumer?
Consumer.
Consumer.
Mm.
Consumer ni walaji. Wachezaji wanataka kuona watu
Wanaomwaga vibunda. Matajiri.
wanao provide. Unajua kuna consumer kuna provider. Wewe hapo hujui Kiingereza ya. Ujala hujasoma wewe hata kidogo.
Lakini huoni Simba ikichukua ubingwa?
Yaani watu wakiangalia pale juu, pop, GSM provider huyo anatoa pesa.
Uh-huh. Pesa.
Watu waangalia juu.
Wawekezaji.
Akija kuangalia kule, yuko sawa, si ni consumer. Akimwangalia yule Magori consumer. Mangungu consumer. Hao wenyewe wanategemea wale kupitia Simba.
Ni viongozi.
Naongea ili watu wapate hasira, viongozi. Watu wanataka kumuona mtu wa fedha.
Mtu wa fedha.
Mtu anaotoa pale, anaosajili pale, yuko pale.
Mm.
Sasa Jayrutty akianza kwenda mara ya kwanza, ya pili wachezaji haya, huyu ndo tunaondoka naye.
Huyu.
Sababu jamaa ndo ameleta wachezaji, ameleta Irizar. Leo wachezaji wa Simba waende kuchimba dawa Jangwani. Wanaenda wanachimba dawa ndani kwa, na sio kuchimba, unajisaidia kwenye basi la starehe.
Oya.
Unashuka tu pale kwenye andaki, unajimimina, alafu liko choo la kukaa pale. Alafu ukiangalia pale juu kuna sehemu pa kunawa mikono, kuna sehemu pa kujiangalia kwenye kioo. Ukitoka hapo kuna sehemu ya kahawa ambayo unajipashia tu pale kwenye oya, unajipashia tu pap, unajipigia.
Kuna sehemu ya kahawa. Jayrutty huyo.
Ukitoka hapo sijui kuna sehemu ya kufanyaje.
Eh. Pengine wana Simba sasa.
Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri kiongozi anapaswa kuwa kama vile.
Eh.
Yaani kiongozi ni yule ambaye anakubali kuzurura na timu kwenye jua, kwenye shida.
Mm.
Hata kama una kazi, tenga walau mechi zako mbili, mechi tatu kwa msimu.
2, 3.
Sio ukipiga tu simu haisaidiagi hiyo. Kwamba utachukua ubingwa po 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 po, po, lakini kwa ndani mashabiki wanajua, huyu jamaa huyu hata siku moja haonekani huyu.
Hivi sasa
Sasa Jayrutty kazurura. Haya, kwa nini usimpe maua yake? Ndani ya muda mfupi Simba ametembea na Tata ile Tata.
Muda mrefu.
Tata. Ile Tata ile.
Marco Polo.
Ile Tata. Macro, sio macro, macro Zambagala, Tata. Ile Tata ile kuna muda ile gari ile kuna muda ile gari bana, mwenye gari yake alichukua, Simba akaanza kupanda Costa. Unakumbuka? Karibia siku ngapi? Wachezaji wanaenda uwanjani kina Inonga Baka.
Ah, zile za zawadi zile za kupewa.
Kina za zawadi. Kina Henock Inonga hao na Licosta, eti gari imeharibika imepelekwa gereji.
Eh.
Alafu mwa mwekezaji yupo.
Simba anaumbuka, yani brand ya Simba inashuka, lakini chuma kimeingia ndani ya muda mfupi, hata msimu wake wa kwanza hujaisha, ameshawaletea Iriza ile pale, amesha brand na jana imepiga paredi na maisha jana alikuwa bulbul.
Jayrutty Wana Simba wana deni kwa Jayrutty.
Wana deni kubwa sana, na hapo hapo amemwambia kuna uwanja hapo hapo alishasajilia, na nimesikia habari kubwa sasa hizi ni ya Faisal, anataka amsajili. Akishamsajili Faisal unafikiria nini? Haya ndo anasema mimi nataka sasa hivi niwe rais wa hii club.
Nataka niwe mwenyekiti.
Ndo nataka niwe mwenyekiti nafasi ya Mangungu. Nana anamnyima Jayrutty. Anapewa Jayrutty bila kupingwa. Unasemaje bwana? Mimi
Wakati wekundu wa Msimbazi wakifurahia na sherehe zikifana kweli kweli, kule Chamazi ni vilio. Tajiri mwenyewe anazungumza kwamba anatamani kuhama ligi ya Tanzania na pengine akaenda Zanzibar huko, pengine huko waamuzi wanaweza wakafanya haki. Ni kama Azam walionewa kwenye ile game ya Simba. Wakasusia kabisa kuvaa medali.
Azam walionewa wapi?
Walionewa wapi?
Kwenye eneo gani? Najaribu kuangalia maeneo ambayo Azam walionewa.
Amelia sana na marefari.
Ukiniambia ile ya Jafta Kitambala Bola aliyochezewa foul na Ismail Ture, ile ilikuwa ni foul, ilikuwa nje ya 18, ile ilikuwa foul. Lakini mwamuzi hakuwa karibu sana. Lakini mwamuzi alihisi jamaa amedive, ameruka sana. Kwa hiyo akamuonyesha kadi ya njano, alihisi kama anamdanganya kwa sababu umepigwa nje ya boksi akaruka ndani ya 18. Kwa hiyo mwamuzi akaona kabisa hapa huyu jamaa kama vile amedive sana, anataka kunidanganya ili nimpe penalti. Ukiachana na hiyo, kuna hiyo ambayo mwamuzi alinyanyua kitambaa kama jamaa kaotea. Ile pale hakuotea, lakini alipuliza kipenga mapema kwamba kuna foul tayari ishafanyika, lakini haikuwa ameotea pale. Lakini ukiangalia matukio mengine, yule mwekezaji mmiliki wa klabu ya Azam FC Jamal Bakhresa, kwanza ndo mara ya kwanza mimi nimemuona, mimi sijawahi kumuona. Nimeshukuru hata nimemuona.
Umeshukuru.
Mmiliki wa Azam. Maana mimi nilikuwa najua ni Yusuf Bakhresa, lakini ni Jamal Bakhresa. Sasa Jamal, mimi namuuliza babangu, wewe ulikuwa wapi siku zote? Leo umeibuka bana. Kufungwa na Simba kwa no. Kwa sababu haya maswala na hizi kelele kuhusu waamuzi zimeanza kupigwa muda mrefu sana. Tena moja ya timu ambayo ilikuwa inanyongwa kwa kitambo kirefu ni Azam kuliko hata Simba na Yanga. Azam anaweza akawa amepigwa mchezaji ndani ya boksi, tuta aliwekwi.
Ndio.
Lakini Azam ndo mchezaji anaweza akachezewa foul, mwamuzi akapeta na Azam akapata goli halali akakataliwa vile vile. Karibia misimu 7 8 mfululizo. Lakini alikuwa haongei. Kwa nini amekuja kuongea leo? Ni kwa sababu alikuwa analitaka ile kombe, lakini pia walikuwa na wenyewe washaweka, unajua walisha print ile jezi kwamba champion walikuwa washa winners, sijui winner wa CRDB tayari walishafanya kila kitu. Walikuwa wanajua atamweza. Unajua Azam aliingia na matarajio makubwa kwa sababu msimu huu Simba amechukua alama moja. Yeye Azam amechukua alama nne kwa Simba, sio? Kwa hiyo zile pale zilikuwa zinampa confidence kwamba tutaenda kushinda hii mechi. Alafu anaye kocha mkubwa ambaye anajua hizi finali. Sasa amefika pale matarajio yamekuwa tofauti, kaja kuyamwaga pale baba wa watu. Baba wa watu hajaambiwa. Yaani mimi nafikiri watu ambao wako karibu na mzee Jamal hawajamueleza kuhusu Azam FC namna ambavyo wana struggle, wanavoonewa na waamuzi kwa muda wote. Inawezekana hajawahi kuambiwa. Inawezekana hata akae hapa nchini, lakini ameona ile pale. Yaani ile pale ndo amechukulia kama fimbo ya kuwachapia sasa waamuzi, na amesema atahama. Mimi niseme tu Azam akitaka kuwashawishi watu hata wakisema wanahama, story yao hiyo trend, inabidi wajibrand sana, wajitafute sana. Leo ingekuwa ndo Simba amesema sisi tunahama. Mimi kuna siku ulinihoji pale nikasema Simba inabidi wahame ligi, si ndio? Nilisema kwa sababu gani? Kwa sababu waamuzi wanapokutana na battle ya Simba na Yanga, waamuzi wengi wanakuwa upande wa Yanga. Simba hata matukio yao mengi yanafumbiwa macho. Goli linafungwa na kataliwa. Sijui unaelewa? Sasa Simba ndio wangetoka hadharani labda Magori sasa. Au Mo bana ye, mimi kuanzia leo Mo ndo anasema siwezi kuendelea na ligi ya Tanzania, nahamia Burundi ama nahamia Zanzibar. Inge trend hiyo kuliko paredi zote. Hiyo paredi hata jana Simba isinge trend. Hiyo story ya Mo inge trend kwa sababu si ameshasema ile kwake ni tamko. Bana mimi kama mmiliki wa Simba au mwekezaji wa Simba sitaki tena kuendelea kutia hela zangu kwa mambo ya hovyo kama haya. Simba inge trend, lakini kwa Azam haijatrend kwa sababu gani? Ni timu ndogo ambayo imejificha kwenye katikati ya hizi timu kubwa mbili.
Inawaumiza.
Inawaumiza, lakini kwa sababu gani unajua haijatrend? Kwa sababu watu wamechukulia Ni Azam tu ameongea, lakini mwisho wa siku Azam anapambania nini kwenye ligi hii?
Easy.
Unajua Azam hata Simba akiwa mbovu, Azam bado hachukui ubingwa. Azam hata Yanga akiwa mbovu, Azam bado hachukui ubingwa. Sasa timu ya hivyo ni timu ambayo ipo tu, ipo tu, ipo tu kucheza. Haya, Azam hata michuano ya kimataifa bado hawafanyi vizuri. Kwa yule mzee aliposema anataka kuondoa hii timu ni alimfika hapa akashindwa kuendelea kukaa nayo. Kiufupi tu ni kwamba waamuzi wanakera sana.
Ehe, na mimi kama mimi nimeshapiga kelele sana kuhusu waamuzi. Nilikuwa sijapata support, nimeona sasa watu wameanza kuelewa, waamuzi wanazingua na amewapiga sana TFF kwamba TFF hawa ni chama cha soka ambaye haisimamii vizuri mpira wa nchi pamoja na bodi ya ligi. Ameeleza pale. Kwa hiyo yeye hayuko tayari kuendelea kuona anatoa pesa zake, timu inadhulumiwa na waamuzi, waamuzi wa hovyo, waamuzi wanazidiwa na waamuzi wa Kenya. Anasema atahamisha timu, itahamia zake wapi? Zanzibar pale Unguja na vitu kama hivyo. Kwangu nafikiri kama itatokea inaweza ikawa funzo pengine na wengine labda pengine waamuzi wakashtuka, kwa sababu kama timu moja tu inaamua sasa kutoka kwenye ligi ikahamia Zanzibar kwa sababu ya waamuzi, labda waamuzi wanaweza kubadilika, lakini waamuzi wetu ndo wale wale. Alafu kinachoshangaza rais wa TFF, watu hawapendi kuongea, waoga watu hapa mjini waoga, hawawezi kusema. Wale si alikuwa anahojiwa na moja ya chombo akaulizwa kuhusiana na waamuzi, kuna timu moja, timu zingine zinaonewa na waamuzi, akasema leteni ushahidi.
Ushahidi.
Sasa ushahidi unaonekana wazi, mechi zinaonyeshwa live, watu wanaona matukio. Kwa hiyo ushahidi gani unaotaka? Na maana wewe kama kiongozi wa mpira, wewe mwenyewe kama kiongozi umeshindwa kusimama kwenye nafasi yako. Kiongozi wa mpira wa juu kama yule hapaswi kusema kuuliza ushahidi. Leo TV zinaonyesha kila mechi, mechi zote tunaangalia pale, marudio yale pale tunaona. Wewe unataka ushahidi gani kwamba hii timu haijanyongwa? Unataka ushahidi gani kama hakuna walakini upangaji wa matokeo, na wakati vitu vinaonekana, timu inaingia, wachezaji wanajivunja tu, unaona kabisa pale leo kikosi kilichopangwa sio kile ambacho tumezoea. Wewe unataka nini tena uletewe? Kwangu mimi nafikiri ili mambo yaende sawa, TFF kama baba mpira wasimamie haki. Hawa waamuzi ambao wanafanya makosa wawafute kabisa. Hakuna haja tena kuwafukuza, kurudisha tena, kuwafukuza, kurudisha tena. Waamuzi ndio wanaharibu ligi yetu ilipofika. Watu wanaweka hela nyingi, watu wanapata maumivu, wanasafiri safari ya mikoani wapi, alafu wananyongwa. Tumebaki kwenye Simba, Yanga na Azam. Kuna timu nyingine huku chini zimenyongwa sana. So kwangu nafikiri kama Azam watahama itakuwa ni mwanzo wa vilabu vingine pia kuhama ligi.
Pengine hii
Kwani mimi niliongea nini? Si nilisema Simba waondoke. Kama nilisema Simba waondoke, it means kwamba hata Azam wakianzisha naona userious utakuwepo.
Pengine watu wasiichekee kauli ya mzee wetu Jamali kuzungumza kwamba anaweza kaihamisha timu yake kwenda Zanzibar. Na tumeona jana msemaji Ahmed Ally ni kama amefurahia na ametamani kuona wakienda tu huko Zanzibar.
Utani wa jadi, semaji amesema Azam akiondoka hawana, amesema Azam hawana mchango wao kwa ajili ya kuwachangia Yanga ushindi. Yaani Yanga alikuwa na uhakika ligi ikiisha, ligi ikianza tu anajua wana alama zao 6 kwa Azam. Wana alama zao 6 kwa Dodoma. Wana alama zao 6 kwa Pamba. Hizo ndo alama ambazo semaji alikuwa anazisema. Lakini semaji pia sasa anajitia kitanzi kwa sababu inabidi aitwe akathibitishe. Una uhakika gani kama Singida Black Stars, kama Singida wako kwa ajili ya kuwanufaisha Yanga, kathibitishe. Kama Dodoma Jiji wako kwa ajili ya kuwasaidia kuwanufaisha pia Yanga. Haya, kathibitishe kama Pamba wako kwa ajili ya Yanga, kathibitishe kama Azam wako pia kwa ajili ya Yanga. Semaji akipata hivi thibitisho hivyo, unajua hivyo kupata ni ngumu. Kwa sababu gani? Pale watu wanataka kuona mazungumzo, mawasiliano, bana tuachieni, bana fanyeni fanyeni, legeeni, jivunjeni. Sasa semaji atatoa wapi ushahidi? Mwisho wa siku unajitia tu, umeshachukua zako kombe tayari, ushapata zako furaha. Kuna vitu vingine unajiepusha tu. Ni kwamba labda kwa sababu sasa hivi inawezekana labda watu wanapuuzia tu, sasa labda comedy na vitu kama hivyo, lakini si Wilson Oruma aliandikiwa demand notice na Yanga? Ni kwa sababu hiyo hiyo kwamba unawashutumu watu kwamba ilikuwa ina viashiria fulani ile mechi hata siku, yani kuna maneno fulani unatengeneza ambayo baadaye yatakuja yatakuhukumu au atakugeuka. Mfano mtu kama mimi pamoja na kuongea sana mpira sijawahi kusema timu fulani eti yo imeinufaisha timu fulani, oh timu fulani iko kwa ajili ya timu fulani. Siwezi kwa sababu hiyo vithibitisho sina. Lakini kwa sababu ya mpira wetu hapa nchini unaweza kuongea kitu chochote na watu wakakuchukulia tu poa na ikapita hivi na hata watu wasizingatie. Kwa kwangu nafikiri semaji anapaswa kuchunga baadhi ya kauli zake zinaweza zikamhukumu mbele. Huwezi ukasema leo Singida anampa Yanga alama 6, Pamba anampa Yanga alama 6. Na wakati unaona mpira of course upo. Mfano Azam msimu huu Yanga amechukua kwa Azam ngapi? Kwa Yanga amechukua pointi 4. Mechi ya pili si amekaziwa? Lakini alifungwa pia kwenye mechi gani?
Ya CRDB.
Yes.
Nusu finali.
Nusu finali. Kwa hiyo Azam bado amekaza. So huwezi ukasema Azam tena katika timu ambayo haiko kwa ajili ya kuinufaisha Yanga ni Azam. Azam imesemwa sana huko nyuma kwamba walikuwa kwa ajili ya kuwanufaisha Simba Sport. Na wanasema walikuwa na vinasaba. Kwa hiyo Simba na Azam wakutana ni line line. Siku za hivi karibuni tu Azam ndo amekataa ile kelele na nini, amebadilika, amebadilikia na sasa hivi anauwasha sana moto na hawezi kubali kufungwa kizembezembe na nani?
Na Simba Sports Club. So kwangu mimi nafikiri hoja ile haikuwa na mashiko sana kihivyo. Kuna kauli za kuchunga ili kuepukana na matatizo ambayo hayako ya lazima.
Jana umemsikia Mo, tajiri bilionea?
Mo ameongea?
Amezungumza jana na simu akasema sasa ni zamu ya kuchukua ubingwa wa CAF Champions League.
Alikuwa wapi kwani jana?
Alizungumza.
Sasa wakati watu wanahangaika na parade na jua kali alikuwa wapi? Nauliza. Unajua.